Hope you're doing well. Yeah, if you're new here, I'm Mama Twins and Prince. Kindly subscribe, subscribe please. Yeah, usiwatch bila kusubscribe. Yeah, so today guys, nimeamua kuwaonyesha mamangu. I want to show you my mom. Najua hamjai meet my mom of any of my video. Hata since munijua najua hamjai meet mamangu eh. Since tujuane na nyinyi hamjaiona mamangu. Sijai introduce wazazi wangu ama brothers. Yeah, so today guys, guess what? I'm back with a very interesting video. 'Cause in this video utaona mamangu na utaona baba brothergu. Yeah, that is our first born eh. Mi ni second born. Tulikuwa na second born dem akakufanga, alikufa akiwa shule. Yeah, so kwa hiyo sitaongelelea sana, but guess what? Today mnapatana na mamangu na our big bro, that is our first born. Yeah, so guys, for you to see my mom lazima tuende ili tuonane na yeye ili mumuone. Lazima tusafiri for a miles. Yeah, 'cause naenda kupatana na yeye, tunaenda hosi. As you know, by the way, hapa ni Githurai roundabout. Kwa wenye hawajui, kuna accident ili happening hapa. It's about three weeks ago, ama tuite tu 4 weeks ago, eh. It's about 3 weeks ago. Hapa ndo kulitokeaga accident. Accident yenye ulisikiaga ya Githurai. Hii yenye yule dem alitrendigi akisema hiyo gari ilitoka from nowhere, tuwekewe hata kama ni bumps 200. So my brother alikuwa mmoja wao wa hao kugongwa. So aligongwa vibaya, miguu ikavunjwa. Yeah, na walichukuliwa, ambulance ilikuja, alipelekwa nini, naitwa aje, Thika level 5. Ako Thika hospital. Yeah, so today guys, mi niko na newborn wangu, matwins nimeachia baba yao. Hey, mi nikasema juu tuko na mamangu, wacha niende tujitayarishe mi na ka newborn kangu. Tukifika huko hosi, mamangu aingie wa kwanza, nikiwa na mtoi wangu huko nje. Yeah, alafu then to shift, nimwachie mtoto wangu na yeye aingie. Na mimi niingie, nimwachie na mimi niingie, pia nimuone asishangae, hey, huyu sister yangu na yeye hata kama ako na newborn, si mtu anakujanga tu anashikiwa, anaingia. Yeah, so mi nimeamua leo nitaenda. Alikuwa amenini sana, aligongangwa sana by the way. Aligongangwa sana. 'Cause last time mamangu akienda aliniambia amefanyiwa surgeries 3. Yeah, alifanyiwa surgeries 3. Bado niko Githurai, sina mtu wa kunishoot. So ni mimi najishoot, msishangae. Msishangae kwa nini eh? Yeah, so brother yangu aliathiriwa sana. Yeah, na hiyo accident miguu. Finally nimepata gari. Kwanza tuingie kwa gari tupige story nikiwa ndani ya gari. Na mimi nikaamua nitaingia gari yenye haina watu wengi ili nichukue mahali nitaweza kuwashutia hadi kwa barabara muone kweli naenda hiyo Thika. Hiyo Thika level 5. Nilisema sitakuwa na skip video eti 'cause sina mtu wa kunishoot. Bado tuko hapa Githurai roundabout. Hizi ni basi za kuenda Thika, Ruiru. Si mnazielewa? Zinapitianga Thika, Ruiru, Juja, hizo maarea eh. Mimi nikaamua kukaa nyuma ya dereva ili niweze kushoot poa eh. Mi na newborn wangu tukapata mahali pa kujiseti hapo tu nyuma ya dere. Ndio huyo dere. Mi nimejiseti hapa kando yake. Andiko basi msisahau. Yeah, so brother aliathiriwa sana na hiyo accident. Bado ako huko, ako hosi bado. Though tuliambiwa tumtafutie chuma. Si mnaona zinaitwa sijui si crochet. Ah, mi sijui hizo majina za kizungu mi sijui. Yaani hizo chuma za kutembea nazo tumtafutie aanze kupractice kutembea 'cause alishatoka theater. Nimesema hiyo mguu alifanyiwa surgery 3. Yeah, hey, mamangu time yenye alikuwa huko, 'cause tulikuwa tunaongea naye na simu tunaongeanga. Alikuwa ananiambia after kutoka theater, brother alikuwa hadi anamwaga mate. Yaani anakaa kigege 'cause ya hizo shindano. Si unajua hizo shindano za mifupa venye huathiri mtu. Yeah, so mi kulingana na situation yenye mamangu aliniambianga last time brother wako, hey, hii nayo ilibidi sasa niende moja kwa moja nijipeleke mwenyewe, niache kusikia situation zake ati sijui hey, aligongwa vibaya sana hata haezi tembea. Aliumianga vibaya sana eti hadi haezi tembea, eti anatembea na sasa.
Anamwaga hadi mate kuuzia hizo mashindano, so tumtafutie sijui miti. Mi hiyo kitu iliniguzanga sana, hata sijui ni nini, but nitakuwa nawaletea recovery yake, though this is the first time kuenda, eh. So unajua pia mimi hiyo ni story yenye nilikuwa naambiwa na mamangu, eh. Sikuwahi enda since agongwe na gari. This is my first time. Lakini si mnaelewa pia, si eti sikuwa naenda kwa ubaya, ni kuuzia haka katoto kadogo. Haka katoto kadogo nako lazima nika take care. Yeah, 'cause unaona huko hosi kuna maharufu baya baya za dawa, na siwezi taka mtoto wangu mdogo aanze kuvuta hizo maharufu za dawa huko waathirike pia. Yeah, ni pia ni poa kuka take care. Kwa wenye wanaelewa muelewe sasa. Lazima nika take care. Siwezi weka maisha yake hatarini eti juu ya big bro. Bora Mungu amemlinda na tunasema asante, tunasema shukran 'cause haku dedi, eh. Yeah. Yeah, so mi mamangu nimemwambia mi by the way hata sijaienda Thika. Nishaienda Thika 'cause kuna shortcut unaweza chukua gari uwekwe Thika, alafu kutoka Thika uchukue saa ya Murang'a 'cause kwetu ni Murang'a, but mi naendaga na direct. I prefer kwenda tao nachukua gari ya kwetu ushago Murang'a. Mi ndivyo nafanyanga. Yeah, but for this time mimi hiyo hosi ya Thika hata sijaienda. So hebu niwaambie ushamba ni lakini si ushamba. Wacha niseme ni Mungu kunilinda 'cause hosi by the way kama hakuna kitu unaenda kufanya, unaenda kufanya nini kama huyuko mgonjwa ama huna mtu unaenda kuangalia? Yeah, so sijaienda hizo side nasikiaga hiyo Thika level 5. This is my first time. So nikishukishwa na hii gari, hey, mi itabidi niende nikiulizianga njia. Lazima niulizie njia na that's why nilikaa hapa karibu hadi na dere namuuliza, "Dere, ujue usipitishe Thika level 5. Ukipitisha we utajua kwenye nitaenda sasa nikipotea." So nakaa namwambia, "Dere, bado bado safari bado, saa 7 ndo hiyo iko karibu kufika. Dere, saa 7 bado iko karibu kufika. Hatujafika na hiyo ndo masaa ya kuona wagonjwa." Ananiambia, "We tulia. Tulia, safari bado." So tukifika, nilimwambia tukifika penye utaniekea lazima unielezee njia, eh. 'Cause mi sitaki kupotea huku na mtoi wangu. Nionekane wathire kũ, nitafutwe njĩra-inĩ citũ. Hi? Ati wathire kũ? Mara ya mwisho alikuwa ameonekana Thika sijui nini, akiwa amebeba newborn. Ha. So penye atanieka lazima anielezee tena nisipotee barabara. Yeah, so guys, nimesema mtaona brother yangu, though I'm sorry to introduce this video kukiwa kwa hiyo hali, lakini inabidi tu, eh, inabidi hata brother yangu lazima aonekane akiwa tu kwa hiyo hali. Masaa zingine inabidiki na mambo ingine bado wacha tuseme tu ina happeningi kwa wema wa Mungu, si ndio? Hatuwezi laumu Mungu eti hey, why this, why this. Everything Mungu anafanyanga with a purpose. Maybe kama brother yangu hakuwa hapo wako, maybe hamngewahi muona, si ndio? Singewahi waintroducia. Guy Jehovah, singewahi waintroducia ama maybe hata mamangu singewahi waintroducia pia. Ya 'cause unaona sasa ukimpata pale hali yake ya ushago, ametoka kwa shamba, eti hey, ndo huyu mamangu, mam, oga uvae Sunday best sasa ni kuintroduce. Hapana, hiyo nayo ni ufala, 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 eh. Yeah, so tunakaribia kufika hosi. Nimewambia nitaonyesha hadi brother yangu akiwa hosi. Na saa hii mjue madaktari wamegoma, eh. Madaktari wamegoma, so though hadi the services za hosi saa hii si poa. Though niliambiwa huku Thika maternity inafanya, emergency inafanya, na wapi kwingine? Hey, niliambiwa emergency, maternity na gani ingine sasa hadi nilisahau. Hiyo si ya muhimu. Bora inafanya kwa wenye wana kwa zenye zinafanya. Sisi watu wa kupata watoto tumeshughulikiwa na wa emergency. Hiyo ndo ya muhimu sana, eh. Hizo ndo mioyo zenye zinakuanga 50-50. Wanafanya poa, wanazishughulikia. 'Cause hiyo mioyo nayo inakuanga 50-50. It's either you die, Ama ukae uhai, eh.
Yep, so guys, tumekaribia sana. Hey, tulikuwa tumeendanisha na mama mwingine hapa. Tuko na mama mwingine ananipea story, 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 story. Though huyu ndo ananielezea njia by the way, cause sijui njia. Yeah, so ni mastori mastori. Ananiambia, hey, this is sijui huku nimeiriga sijui 1990 nini. Hii ni prison. Hii women sijui prison. Huku ni kwa polisi. Yeah, ananiambia huku ni kwa polisi. Hii ndo Thika. Hii ndo Thika police station eh. Gari imeshatushukisha. Tuna walk. Sasa akaniambia tuna walk hadi hosi cause si mbali. Niende nikikuonyeshanga. Nikasema he, wacha nionyeshe basi, mtu haezi kidnapiwa mchana. Mi wacha niendanishe na yeye. Kana mtu tena haezi potea mchana. Haezi potea mchana, tunaenda ukiuliziaga njia. Akaniambia kuja hata mimi naenda huko tuendanishe. Nikasema wawa. Mungu hukuja hivyo sasa. So wanaenda akinielezeaga sijui police station, he, sijui women prison. Nasema he, wacha hata nijue mtaa cause hata sijui huku, hata sijaifika. Hiyo nasikia sijui women prison, I don't know what ni ananielezea. Nikasema ni poa basi. Sasa tunaenda tukikuraga story hata na mtu sijui, mtu sijaiona, kila mtu anaropoka zake. Yeye ameenda kuona msichana wake alipata mtoto, alijifungua, na mimi nampea mshene ya brother yangu. Haya, ananipea mshene ya msichana wake. Sasa tuna exchange mshene hivyo. Yeye ananipea ya msichana wake mwenye alijifungua, na mimi nampea mshene ya brother yangu venye waligongana na gari huko Githurai. Ananiambia pia yeye anafanyanga kazi Githurai. Ananiambia anafanyanga kazi huko Githurai kwa soko. So alikuwa witness wa kwanza hiyo accident ikihappen, cause yeye hufanya huko ndani. Namwambia mimi hata si nilijuanga tu amegongwa, hata ni daktari by the way, walipigiaga wazazi wangu simu wakamwambia, he, mtu wenyu iko hivi iko hivi, huyu mama ndo tuko naye, ananipea story. Na huyu mzee pia akatujoin. Saa story ikachacha kuchacha, hata mtu haezi jua akifika. Story hapa nazo zilikuwa tele. Mama akipelekea msichana wake tuvitu twa kukula hapo, akienda kumshughulikia. Na mimi na mtoto wangu, mzee na yeye anatufuata. Tunakula stori zenye hadi hazieleweki. Kila mtu na stori zake, kila mtu anatokea na zake. Bora tusiboeke. Yeah, so guys tumefika. This is Thika Prison.
Aya.
Huko umesoma?
Hey, karibu nipotee. Nasikia imeambiwa nirudi. So, kuja nikuonyesha mamangu. Nimekuja na hako ka newborn.
Oh.
Huyu ndo mamangu mfupi kama mimi.
Mimi sikuwa nadhani wewe ni mfupi.
Ah.
Azi venye unaonekananga kwa mavideo. Unakuanga mrefu.
Ndio huyu mamangu.
Sasa mami,
Huyu ni fani wetu. Ni fani witu.
mimi hata venye ulikuwa unataka kuzaa nilikuwa nadhani utakuja huku.
Ah, ni brother yangu tumekuja kuona.
No, unasema siku ulikuwa unataka kuzaa mtoto. Nilikuwa nakufuatilia.
Oh, nilikuwa nasema nitakuja huku. Lazima ningechanganya watu. NHIF na SHA.
Tuikare gũkũ nyeki-inĩ kana
Nani amebebea toto?
tuikare gũkũ nyeki-inĩ kana harĩa
Rĩu tũraikara kũ? Tũthiĩ harĩa uma. Ako wapi shosho? Ako wapi shosho ya mtoto? Ako wapi shosho ya mtoto? Ndio huyu shosho ya mtoto. Shosho ya mtoto, shosho ya mtoto. Shosho ya mtoto.